Maana yake ni nini jambo hili? Hii ni sawa na kusema kwamba udhaifu wote wa kiroho ambao mtu anaweza akawa nao, kunapopatikana upendo wa Mungu, huyu mtu anakamilishwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haijalishi una udhaifu kiasi gani. Nimekutajia hapa madhaifu mengi sana, niliyahesabia kwa karibu 10 na kitu. Paulo anayataja yako kwenye kanisa la Wakolosai. Anasema pamoja na udhaifu huu wote, mtu akiwa na upendo wa Mungu anakamilishwa. Maana yake upendo unaweza kumkamilisha mtu aliye mdhaifu wa kiroho kwa kiasi hiki. Upendo ni kitu cha thamani, na nimejaribu kuyaangalia mambo haya na nimeona hata leo yanatuzuia sana sisi tusikamilishwe. Na nikawa najaribu hivi vitu, sio tu nitawatia moyo vipi watu, lakini ninawezaje kuiachilia kweli ya Mungu ikazame ndani ya mtu akaone ya kwamba pamoja na udhaifu alionao bado anaweza kujifunga pendo la Mungu likamkamilisha kwa jina la Bwana aliye hai. Maana upendo wa Bwana ukikaa ndani yetu, kuna vitu vitaanguka vyenyewe, maana pendo lina nguvu kuliko maelezo. Alipolipima lile pendo Daudi kwa Yonathani, pendo kwa mtu mmoja tu peke yake, alipoliona lile pendo, Daudi aliongeza trust na alikuwa salama, kwa sababu baba yake Yonathani alikuwa anamtafuta kumuua sio mara moja, amemvizia sio mara moja, lakini kwa upendo Yonathani alikuwa kinyume na baba yake, wakati huo huo yuko pamoja na baba yake, na akawa na uwezo wa kumuokoa huyu mtu anaitwa Daudi, akamuokoa. Pendo linaokoa, pendo haliangamizi. Pendo linasababisha watu wawe salama, kusiwe na matatizo. Pendo linasababisha mambo yakizaliwa yasife, yaendelee. Pendo linasababisha kanisa ambalo ni dogo liwe ni kanisa kubwa. Pendo linasababisha ndoa ambayo ilikuwa ni ya kawaida inakuwa ndoa isiyo ya kawaida. Pendo linasababisha mtu aliye wa kawaida awe salama na awe na miujiza ya Bwana. Mungu anatafuta kuliona pendo lake ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kaza kumpenda dada, kaza kumpenda baba, kaza kumpenda huyu Mungu aliye hai. Ruhusu lile pendo la Bwana limiminwe ndani yako. Ukitembea tembea, hakikisha pendo la Bwana liko ndani yako. Kama kuna chochote kinanyang'anya pendo la Mungu ndani yako, huu ni wakati wa kukipiga kianguke kwa jina la Yesu aliye hai. Zamani hizi ni zamani za kuliita hilo pendo la Bwana ndani ya mioyo yetu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, pendo la Bwana likamiminwe ndani yako kwa jina la Bwana aliye hai. Likatikise kila aina ya mateso na kila hila kwa mamlaka ya Yesu. Ninasema Bwana kalimimine pendo lake ndani yako. Nasema kalimimine pendo lake ndani yako. Nasema kalimimine pendo lake ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo upendo huu ni upendo ambao ndani yake una gharama kuu nne, na nataka niseme gharama kuu moja peke yake, alafu twende tukamwombe Bwana Yesu atusaidie.